Sisi tuna furaha sana. Yule mzee wa gusa achia twende kwao, touch release and attack yupo hapa na mwisho wa siku tumeona kweli maana ya gusa achia twende kwao. Mmeona vijana wamepapatuka wakapata kigoli kimoja wakajisahau kwamba hii ni Yanga ambayo imerudi kwenye makali yake, sijui umenielewa. Sasa mwisho wa siku tumewaonesha kwamba Yanga ni wakina nani, sisi ni wakubwa hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Tumewaonesha, tumechukua pointi tatu na magoli matatu kwa mpira mzuri, kwa kiwango kizuri. Goli la Clement mimi naamini mtaliona wenyewe pale CAF wakiliposti.
Unalizungumziaje?
Ile goli ni amazing sana. Ile goli nakumbuka mara ya mwisho alifunga mtu anaitwa Steven Gerrard kutoka Liverpool, kama mnakumbuka, ndo alikuwa anapiga magoli kama yale, magoli ya maamuzi. Leo hii kijana Clement Mzize amefanya uamuzi na amefungua njia kwa magoli yetu ya Young Down Africans. Ase tunatisha sana. Yani
Kwa hiyo ile kauli ya TRA imefana leo.
mimi nilikwambia, kama nakumbuka wewe ulinioji pia, nikakwambia TRA wazee wa touch release and attack tunaenda kukionyesha Benjamin Mkapa, na leo tumekionyesha kweli. Tumegusa, tumeachia, tumeattack. Kama umeona TRA imelipa, sisi kama TRA wa mamlaka ya ukusanyaji wa mapato, sasa sisi ni wakusanyaji wa pointi tatu, sio za NBC tu. Sasa hivi tunakusanya hadi za CAF Champions League tumezikusanya.